Na karibu tena katika Mdope Ujuzi, channel ambayo inakupa ujuzi kibao. So leo nitakuonyesha juu ya hizi program mbili za Epson Photo Print na hii Epson Plus. So kuna kuwa na changamoto kubwa sana. Kwanza ni hii Epson Photo Plus ni program ambayo imekuja na hizi printers za Epson ambazo ni kama L8050, hizi printer ambazo zimetoka toleo jipya, na ukitumia hii ya zamani hizi photo print kwenye baadhi ya mashine kama L8050 zinakuwa zinakataa. So maelezo ya leo ni kwamba nataka nikuonyeshe ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukatumia hii Epson Photo Plus, namna ya kuweka frame ya maua, namna ya kutoa passport size, kwa sababu ile ya mwanzo nilishaweza kuwatolea maelezo fulani fulani na tukaweza kwenda na sambamba. So hii ya leo nitakuonyesha namna ya kuweka frame za maua pembeni, namna vile vile ya kuprint passport size. So ukifungua hii program ya Photo Plus yenyewe, option ya kwanza itakuonyesha hapa printer, lazima utachagua printer yako. For my case here ni L8050, na tuna option kadhaa, tuna photo, tuna photo layout, tuna ID print, tuna CD, tuna jelly case. Ni namna gani vitu vyote vinakuonyesha namna gani wewe kuweza kufanya printing kwa kurahisishia. So kama una print picha, tuanze na picha kuwekea maua, utakuja katika photo, then utachagua karatasi. Kama ni karatasi yako ni hii 57, then uta press okay. Utakapo press tu hii okay, automatically programu yako itafunguka na itakuhitaji wewe uweze kutafuta wapi umeweka hizo picha zako. So kwa kesi hii nitatafuta picha ambapo nimeweka, let's say nitachukua picha hiyo moja, nita press okay. Nikipress okay, upande wangu wa kushoto hapa kuna hiyo kwa msema add image. Hapa sasa ndo nitataka kuweka hiyo frame yangu ya maua, nita press hapo add image na itanipeleka katika files. Sasa hizi files tayari nitakuwa nimesha save hizi maua tofauti tofauti ambayo wenyewe katikati yana transparent, yani yapo katika mfumo wa PNG. Na jinsi gani ya kufanya ua lio katika PNG, unaweza ukadownload moja kwa moja kwenye website au ukaingia katika Adobe Photoshop na uka remove background, au kuna program kibao ambazo zipo unaweza uka remove background kwa upesi au hata online. So baada hapo uta press open, alafu uta press okay. Kama utahitaji kuweka shapes hapo ili ua liwe na shapes gani ni wewe, lakini ikibaki hivi bila shape kwa sababu umesha shape kule wakati unaliandaa, itakuja. Sasa nitatokea hapo kwa udogo, utakuja hapa juu wameandika enlarge hapo, uta press, uta press, uta press, uta press, uta press, utaikuza. Unaweza ikukuza mpaka mwisho, ukiona umezidisha unarudisha. So nimekwambia uwe katika mfumo wa PNG kwa sababu ukiwa katika mfumo wa PNG ina maana hapa ndipo ambapo itakuwa hii picha inaonekana na haya maua yanakaa pembeni. Then ukija hapa katika borderless unaweza kuweka border itokea na ufito mweupe. Katika mimi wanapendelea kuweka border kwa sababu hata printing speed itaongezeka na picha inatoka vizuri. So nikihitaji ili ua litokee zaidi ya picha moja, nitarudi tena hapa sasa kwenye add auto photo layout. Nikipress hapa then nikachagua picha kadha wa kadha wa hizi, nikapress okay. Hizi picha zote zitachukua ile auto photo layout, zitachukua layout au ili ua la mara ya kwanza. Nikipress next page, zote zitakuwa zina muonekano na ile layout ambayo nimetengeneza na hii picha ya kwanza. Japo umenisoma. Okay. Baada ya hapo utaprinti picha yako. Utaprinti. Tofauti na ile Epson hizo photo print ya mwanzo, zile frame tulikuwa tunazicreate na tunazisave. Hii yenyewe unakuwa unachagua as if kama una add image, kwa utafanya hivyo kila mara ambapo una print. Utabak. So kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Option ya pili ni namna ya kuprinti passport. Utakuja katika hii namba 2 imeandikwa photo layout. Usije hapo chini ulikoandika photo use, ingia hapo katika photo layout, then utachagua vijitufe ambavyo vipo 8, yani mpangilio wa hizi picha ambazo zipo 8. Ukishuka hapo chini kama ambavyo unaona, hii ni kama grids. Kwa hiyo utachagua hizi grids ambazo zipo 8. Kwa kuwa makini hizi grids ziwe zile ambazo zina uwiano sawa. Kwa mfano ukija hii hapa zipo 6, unashuka chini, hii zipo 8 lakini zimetofautiana. Kwa hiyo unachagua hii hapa ambavyo zipo 8 na zina alama sawa, then uta place next. Kwenye kuchagua aina ukubwa wa karatasi lazima uchague 4:6, hii hapa 4:6, yani 4 kwa 6, alafu ka place okay. Unaposafisha passport size yako ni lazima uchague hiyo 4:6 ili iweze kutoka vizuri kulingana na vile ambavyo wewe unafanyaje unaihitaji. Kwa hiyo utai browse wapi ambapo passport size yako umeiweka ili uweze kupata picha yako nzuri kabisa. Let's say hii hapo moja, lakini kama unataka kutoa mbili, ukishai select hapa utakuja upande wa kulia, then hizi hapa kwenye photo, copy photo, utakopi zitaongezeka, ukikopi zitaongezeka. Ukija hii ya mbele imeandikwa cancel photo, inapungua. Kwa hiyo kama zinatakiwa ziwe 4 utazitoka ziwe 4 kama zinavyoonekana, then baada hapo uta place okay. Sasa ukipress okay, hii passport yako bado haijaachia hizi borders katikati. Kwa lazima uje hapa uweke pembeni with border, alafu upande wako wa kushoto kwenye hivi kitufe cha chini kabisa kimeandikwa change margin and orientation. Ukibofya hapa hapo uta change margin, lazima uweke on. Ukiweka on automatically hizi zinatokea on. Na kama karatasi yako ilikuwa imesimama, unaweza ukaigeuza kwa kuweka landscape hapa au portrait kulingana na picha. Kwa mfano hii picha yetu ilivyokaa, tukiweka portrait picha haitatoka vizuri, lakini tukiweka landscape hizi passport size zetu zinatoka katika muonekano mzuri. Ukiona unataka kuzi shape, utakuja kwenye picha husika, utaibofya, then utaitengeneza kwa kushusha chini au kwa kupandisha juu. Kumbuka hii ni Epson Photo Plus. Ila hizi photo print ina hatua sawa kama hizi, lakini yenyewe ni tofauti kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo ukiona umesha set karatasi zako quality, labda si ni Epson Premier Gloss, then standard au high, utachagua hapo. Then baada ya hapo utabofya kitufe cha print upande wako wa kulia chini. So hii ni namna gani ambavyo unaweza ukaprinti passport size kwa kutumia kwa kutumia Epson Photo Plus. Baada ya hapo, hiyo namna ya kutengeneza hizo passport. Kwenye ID ni very simple yenyewe kama inavyoonekana hapo, uta place okay. Alafu kuna ID moja na ID ya pili. Kwa hiyo unaweza ukaja hapo na ukawa una ukurasa wako mmoja, ukaja kwenye add photo au add image, ukaenda kuchagua ulio design, let's say ndo hii, ukai design and then ukai place. Kwa hiyo kama ni kuizungusha utaizungusha, alafu na kuweza kuikuza kulingana na vile ambavyo unataka hiyo. Kama ni ID utaikuza na ya pili utaikuza. Baada ya hapo unaiprint. So hii ni very simple. Namna ya kuinsert nitakuonyesha katika video inayofuata. Hiyo ni ID, namna ya kuprint ID kwa kutumia hiyo easy photo print. CD ni kama vile tu ambavyo tulielekezana katika ile easy photo print, na yenyewe ni rahisi, maelezo yake hayatofautiani sana na hii ya ID. So hizi zingine zote ni very simple. Design zake una design kulingana na template, then unaweza ukatoa. So nikukumbushe pia passport size inaprintiwa kutoka katika photo layout, then unachagua ile vijitufe 8 na una select. Usiselect kutoka hapa kama inavyoonekana katika photo use, kwa sababu utashindwa kupata ukubwa halisia wa karatasi yako, kwa sababu hapa zipo chache na sio size sawa pamoja ukilinganisha na hii size ambayo utaikuta kwenye photo layout. Ukishuka hapa chini ambayo ina vitufe 8, ni tofauti na ile kwenye ambapo tumetoka kule, picha zake zinaonekana kama passport. Kwa hiyo unachotakiwa kuja wewe ni kuja katika hii yenye 8 na kuweza kuja next, ukaselect picture na ukamaliza. So maelezo yamekuwa mengi sana, lakini all in all ni kwamba kama una swala lolote achia comment hapo chini kuhusiana na hii Epson Photo Plus. Ukiiwezea ni nyepesi. Kama una swali achia comment, kuwa huru ni cheki, nipigie simu au nitumie message WhatsApp. Namba yangu inapatikana katika description. Shout out until next time. Usisahau kusubscribe.